Hamia kaskazini mwa Tanzania mkoani Arusha. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuondokana na tatizo la umeme kwa kujenga miundombinu ya usafirishaji wa umeme mwingi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa gharama nafuu. Profesa Muhongo ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati wa mkutano uliohusisha nchi 11 wanachama wa ushirikiano wa masuala ya umeme. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anaripoti zaidi.
Wadau wa masuala ya umeme pamoja na mawaziri wa nishati kutoka katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni wanachama wa Umoja wa Ushirikiano wa Masuala ya Umeme wakiwa wanajadili jijini Arusha namna ya kuwa na umeme wa uhakika na gharama nafuu. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo akizungumza kando mwa mkutano huo amesema kwa sasa nchi hizo zimeamua kujenga njia za kusafirisha umeme ikiwemo Tanzania ambayo imeanza kujenga njia za umeme kutoka Singida kwenda nchini Kenya.
Lakini huko tunakokwenda Afrika Mashariki ijayo na Afrika kwa ujumla, tumeamua kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme mwingi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Niwapatie mfano. Sasa hivi kama mnafuatilia, tumeanza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Singida kwenda Kenya ya kilovoti 400. Halafu Kenya wao wanajenga kutoka Kenya kuingia kilovoti 400.
Pia amesema imefika wakati kwa nchi za Afrika kuuziana umeme badala ya kununua umeme kwa bei mbaya unaozalishwa kwa kutumia mafuta kwa upande wa Tanzania, kwani umeme huo unaweza kununuliwa kwa bei nafuu katika nchi nyingine.
Muda umefika nchi za Kiafrika tuuziane umeme. Maana yake ni kwamba badala ya kununua umeme wa bei mbaya wa mafuta hapa Tanzania, huo umeme tunaweza tukaununua Uganda wa bei nafuu au tukanunua Ethiopia. Kwa hiyo umeme upo, lakini tukitaka kuwa nchi ya kipato cha kati lazima umeme huu tuuongeze uwe mwingi, uwe wa uhakika, umeme usiokatika katika na umeme wa bei nafuu.
Mwenyekiti wa mkutano huo Mhandisi Irene Mlomi ambaye pia ni waziri wa nishati nchini Uganda amesema nchi hizo zinatakiwa kushirikiana na kupeana uzoefu wa namna ya kuboresha miundombinu ya usafirishaji umeme kutoka nchi moja hadi nyingine.
Which we should be able to share across boundaries and therefore set up a pool where we can trade in electricity, buying and selling. And that means we have to discuss and agree a number of basics and how we are going to structure the transmission lines, the interconnections, and how we are going to structure so that we are able to exchange electricity across boundaries.
Mkutano ujao wa wanachama wa ushirikiano wa masuala ya umeme wa Afrika Mashariki unatarajia kufanyika mwezi wa Aprili nchini Uganda, ambao anatarajia kupitisha bajeti na mpango kazi wa umoja huo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na mturejee hapa.